Hujambo mtazamaji wa Undugu TV popote ulipo, karibu sana. Leo hii ni siku ya Jumatatu, huwa tunafanya shughuli nzima ya kupuliza kipenga, na leo hii atakayekuwa ananisaidia kupuliza kipenga hichi anajulikana kama Katuku Mutua, yule ambaye ni Mheshimiwa Katuku Mutua, yule ambaye pia anawania kiti cha useneta kaunti hii ya Machakos. Amekuwepo kwenye tasnia hii ya ukipi cha siasa tangu mwaka 1998. Nadhani nilikuwa mtoto wa mwaka mmoja hivi. Mheshimiwa anasema asante sana eti kwamba nakuhoji, ulipoingia siasa nilikuwa kwenye mwaka mmoja hivi kabla niweza kuzaliwa.
Wow, wow, wow.
Ni furaha yangu kuweza kukuhoji mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana na shukrani kwa kunialika kwa TV yenu ya Undugu, mara yangu ya kwanza kufika huku, na nafurahi na kushukuru Mungu kunipea nafasi ya kufika hapa, na nasalimia mashabiki wote, na naomba tukuwe na kipindi mzuri.
Naam. Hapo kwa mashabiki, naomba mtazamaji uzungumza nami 0782705705. Yapo mengi. Mgeni yule ambaye tuko naye ni mgeni ambaye siasa zimeweza kukomaa kwenye mawazo yake kwa sana. Umesikia kwamba alikuwepo kwenye siasa tangu mwaka 1998 hadi wa sasa yupo kwenye siasa takriban miaka 24 hivi amekuwepo kwenye ulingo huu wa siasa. Sijui tuanzia wapi, kwani ulikuwa waziri, umekuwa mbunge wa Mwala na vile vile masuala mengi, lakini sasa kikubwa kile ambacho tunazungumzia ni siasa za leo. Mheshimiwa, wewe unatoka katika maeneo ya Ukambani, hadi wa leo Ukambani ni kama kila mmoja anavuta kwake. Pengine tuelezee hadi nini kile ambacho kimeweza kumshawishi nyie kama viongozi, kila mmoja anavuta kwake, eti kwamba hamfuati mwelekeo wa yule ambaye pengine anaonekana kana kwamba ni kiongozi wenu.
Kwanza kabla sijaenda kwa hilo swali ama hiyo maneno, kwanza ni introduce mzuri kwa wasikilizaji wetu.
Safi, asante.
Kwa majina ni Mheshimiwa John Mutua Katuku. Na mimi natoka eneo la Mwala. Nimewahi kuwa mjumbe huko Mwala kwa miaka 10. Na nilichaguliwa 1997, ndio nilichaguliwa mara ya kwanza nikakuwa mjumbe wa eneo la Mwala, na nikarudi nikachaguliwa tena mara ya pili nikakuwa mjumbe.
Naam.
Na pia nimewahi kuwa katika serikali ya Mwai Kibaki, assistant minister wa pesa, wa finance, na baadaye hiyo nilikuwa minister for 3 years, assistant minister 3 years, na baadaye nikakuwa waziri wa maji kwa muda wa miaka 2. Na tumefanya kazi mingi hata kabla ya kuingia siasa. Wakati huo wa 1997 nikiwa university nilikuwa student leader wa university students wote wa Ukambani, Nairobi University.
Chuo kipi?
Hapo ndio nilisomea na nilikuwa chairman wa students wote wa university zote. Nilichaguliwa na wanafunzi wenzangu, na hata hapo mbeleni nikisoma shule za kawaida primary nini, I was a leader from beginning.
Uongozi umekuwa nao.
Uongozi ulianza kitambo, hata nikiwa standard 3 nilikuwa napiga kengele, ile kengele ya kuita watu waingie class waende break nini. I was a bell ringer. Nikakuwa prefect all through from primary to secondary.
Naam.
Kwa hivyo tulianza uongozi mapema na nimestuka ikiwa by the time niliingia siasa, hiyo ndio mwaka hapa ulizaliwa, lakini mimi niliingia siasa mapema pia, ndio watu wanastuka, huyu Katuku tulianza kumsikia kitambo.
Lakini
Niliingia siasa nikiwa kijana mdogo, nikiwa university. After finishing degree ya kwanza, kumaliza degree ya kwanza, niliitwa masters. Kuenda masters nayo nafasi ikatokea 1997, tulikuwa na elections na nikasimama nikapita. Nilikuwa nimemaliza classes za my masters.
Kweli.
After that nikaenda siasa, nikamaliza siasa, nikarudi kuandika thesis, nikamaliza kuandika thesis, nikaenda graduation. Moi alikuja kupea mimi nikiwa mjumbe na yeye akiwa president. Kwa hivyo tulianza hiyo maneno namna hiyo, na niseme kwa wakati huu nawania kiti ya Senate ya Machakos na chama cha People's Trust Party ambacho mimi mwenyewe ndio party leader wa People's Trust Party, na niko mlengo wa Azimio, ule mlengo ambao tunaunga Raila Amolo Odinga akuwe rais wetu, na pia deputy wake Martha Karua.
Mheshimiwa,
Hapo sasa ndio ulikuwa unaniuliza
Lakini kabla hapo hata nimekumbuka swali lingine, ningeanzia hivi: upo katika mrengo ule ambao jimbo lile ambao unatoka lipo na vyama vingi sana, Walio ndio nimesikia mara ya kwanza chama chako. Mmoja anaweza jiuliza, mbona eneo hili vyama vingi vimeweza kuhimili katika eneo hili, kwani hamna ule ambao ni uaminifu na kuamini chama kimoja kile ambacho pengine kina symbolize maeneo fulani. Chama cha ODM, ukitaja ODM unaelewa eti kwamba inatoka maeneo ya Nyanza. Eneo hili pengine nini kile ambacho kimewachochea eti kwamba mna vyama vingi?
Niseme hivi, mimi nikizaliwa nilikuta chama ya KANU ilikuwa chama ya mama na baba. Tukaendelea hivyo, wengi wetu tukaona hii chama iko na mwelekeo sio mzuri, inatumia watu vibaya. Sisi tukaanza tukiwa university, tukaanza sasa kupigania tuwe ni multi party democracy. Ndio tulianza vyama mingi, vyama mingi, mmoja akakataa, tukapigana na yeye mpaka kubali. Tulipoanza sasa vyama vingi, tukaingia chama yangu kuingia ilikuwa DP, ilikuwa inaongozwa na Mwai Kibaki, baadaye nikaingia SDP, tukaenda hivi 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 na chama zikaanza kutokea tokezea tokezea, lakini baadaye tulijipata kwa chama ya Wiper. Na mimi nilipelekwa huko na akina Muthama wakaniongelesha, tukaenda. Mimi nilikuwa mtu wa SDP na kutoka SDP DP na hivyo, so tukajipata hapo. Lakini tulipoingia chama cha Wiper tulianza kutoka moja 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 moja, huyo anaruka, Katuku karuka, kaenda kaunda chama yake inaitwa PTP. Musila ndio huyo akaruka kaenda mambo yake. Akina hata Muthama wameruka wameenda Unda na wengine na wengine wengine. The main reason ni ukiona chama kimekosa internal democracy within the party, kinafutia kinasukuma watu nje badala ya kufutia watu wakuja kwa chama. Hiyo ndio imechangia sana kuwa na vyama vingi hapa. Wote watu walianza kama sasa ukiuliza Mheshimiwa Makau juzi tu alikuwa anafanya nomination na Wavinya, kikaumana, akaambiwa wewe kaa kando, Wavinya ndio utapea ticket.
Kaa kando kidogo.
You know that democracy is your democracy. Chama cha hitaji wana members wenyewe waamue ni nani atakuwa candidate.
Lakini anasema kwamba lakini inasemekana kwamba kulikuwa na maelewano, wote wakakaa pale wakaelewana eti kwamba Wavinya ndio watakuwa wanapeperusha. Wakakaa pale wakasema eti kwamba Bi Mutua samahani, Muthama pia ndo atakuwa anapeperusha kiti cha useneta. Pengine kulikuwa na maelewano kama haya.
Hiyo ni ile uliambiwa, na ile tunajua ni kwamba alisurutishwa kuacha Wavinya ndio kuwa candidate wake.
Pengine
So hiyo lack of that democracy, na sio huyu peke yake, nimepeana example moja tu ya mtu mmoja. Kama mimi mwenyewe nikiwa hapo, wakati niliingia huko nilikuwa nisimame governor wa kaunti ya Machakos, na tukaenda round tukauza chama, tukawa kila pale tunauza chama, tunauza chama. Mara ya mwisho Mutua ndio huyu kutoka State House ameletwa, akaambiwa Mutua alikuwa asimame, huyu ni story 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 story, Katuku akachengwa, Katuku akapigwa teke. Sasa alipopigwa teke ndio tulienda.
Ina maana eti kwamba
So hiyo democracy, internal democracy ndio imekosa.
kuna mmoja ambaye nilikuwa namsikiza pahali fulani akasema kwamba hivi vyama ni vya watu binafsi na hivi vyama ni biashara. Pengine ndio kimekuchochea swala jambo kama hilo limekuchochea eti kwamba umeunda chama chako kwa ajili ya kusalitiwa tangu mwaka 2013 ulipokuwa unataka kuwania ugavana hadi wa leo.
Mimi niliunda chama changu kwanza sababu niliona huko hakuna democracy. La pili, niliona watu wengi wameteswa, na nikaona afadhali niunde chama, wale wameteswa pale wako na pahali wanaweza kuexercise their democratic right. Na hapo ndio nilifikiria sana na nikaita vijana wengine, tukakaa tukaunda chama ili tupie nafasi watu ambao ni wanyonge, ambao hawawezi pigana nomination na watu wakubwa katika chama hiyo. Na katika chama changu hata nomination sio issue. Kama juzi tunapea watu nomination free. Tunaambia wewe kuja, tunajua kuna uwezo lakini huna pesa, shika tiketi, enda watu wakukatae ama wakuchague. Lakini vyama vingine unaitishwa 100,000, utatoa wapi? Sasa tukaona ni lazima tuwe na utu, ndio tukaunda chama ambacho hasa nia yake sio pesa. Hata issue ya pesa sio chama yangu, hata sio issue. Issue ni upee watu nafasi, ikiwa ni wawili waende wajisort, wakijisort mkuje muelewane. In fact kwa njia mzuri, ili kusikuwe na vita.
Ama yaanze kuwa maneno ya huyu amefungiwa nje, huyu amefungiwa nje kwa njia sio ya kidemokrasia. Ndio tunasema ya kwamba vyama vyetu vya kisiasa ya Kenya lazima sheria yake iangaliwe upya. Lazima sheria yenyewe ihakikishe watu wanyonge, watoto, nini ya youth, akina mama wala hawana nguvu ya kupigana na wale wakubwa, na hasa nomination fee ya hao ikuwe fair. Ndio, for example, in my party youth, we were charging youth, yule kijana 15,000. Na akiwa hana tunampea ticket, wewe enda jipange. Akina mama 15,000. At that time chama cha Wiper, wasikiza, sikiza, chama cha Wiper at the same time kilikuwa na charge 100,000 for youth.
Pengine kwa sababu chama chako hakijulikani, mheshimiwa.
For mtu kama mama 150. Mtu mwanaume wa kawaida 200,000. Sasa wewe kama kijana utaingilia wapi?
Na mmoja akisema,
So sio ati chama yangu haina nguvu, iko na wajumbe kila pahali.
Lakini mmoja akisema tu kwamba chama chako sasa hivi ndio ile ambayo ni mtoto anakuwa. Kwa hivyo lazima mtoto anakuwa uweze kupewa yani vitu vile ambavyo vinaendana na ule mtoto. Pengine ndio maanake tu kwamba hamko mna charge sana.
Argument yangu ni ya kwamba vyama hazipaswi kuwa biashara. Hata hizo kubwa unakuta mtu anaitishwa half a million akuwe candidate, utatoa wapi? So nasema vyama vielewe, sio vyama vya kutengeza pesa, ni vyama vya kuweza kuwezesha Wakenya nafasi ya kwenda kwa ballot paper kupitia kwa chama. Kwa hivyo ndio nasema hiyo sheria lazima iangaliwe ili isikuwe tu hayo, wasiweke vile wanataka. In fact, nikienda Senate nitaangalia ni hiyo sheria vile tutaenda ku engineer ikuwe controlled. Hata kwa maji kama hii ukienda dukani, serikali inaangalia inasema hapana, msipitishe hapo. Ikiachiliwa itaenda mbali. Kwa hivyo hata vyama viangaliwe.
Sasa turejelee kwenye swali langu la kwanza mheshimiwa, tumezungumza mengi lakini niambie wewe mwenyewe upo katika mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya na unatoka katika maeneo yale ambayo inakisiwa kwamba kumekuwepo na mvurutano. Leo hii wakati ule ambao tuko hewani tulikuwa tunazungumza jinsi ambavyo leo umekutana na Raila Odinga na vile ambavyo mmekubaliana. Pengine kwa yule ambaye mtazamaji hakuwepo katika mkutano huo, mmeelewana vipi katika kumuuza Raila Odinga hapa katika maeneo ya Ukambani?
Kwanza nianze na mkutano wa leo. Leo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alituita kama viongozi wa siasa kutoka eneo letu ya Ukambani, kutoka all parts of the country. Akatuita mkutano na akatuelekeza, akatuambia, akatuuliza kwa heshima tumsaidie kwa kufanya kampeni, na akatengeza zile timu zitasimamia election maeneo fulani fulani. Kama sasa hapa Ukambani, Kivutha leo amechaguliwa kama chairman wa campaign team ya Raila Ukambani. Na wale watamsaidia ni mimi na Nzioka Waita, Florence Mwangangi na wengine wengine ambao tutawaingiza kwa hiyo campaign. Lakini hao majina nimetaja ndio imetaja. Naye Ngilu akapewa nafasi ya kuunganisha Wakenya wote kina mama awe ana coordinate hiyo. Na kila eneo ya Kenya imekuwa na watu wale wamekuwa selected kusimamia kampeni ya baba hizo areas. Ukienda pande ya Meru akina Munya, ukienda pande ya Rift Valley akina Tarus, ukienda Mombasa akina Joho, hao ndio watakuwa wakicoordinate siasa ya baba maeneo hayo.
Naam.
Kwa hivyo tukaelewana ma strategy nini, hiyo ndio tulikuwa tunakutana nayo. Na hapa Machakos takuwa mimi na Waita na Suluhu tutaongoza siasa za baba hapa. Na hapo mbeleni, unajua tulianza hii chama, hii maneno ya Azimio kitambo.
Naam.
Na tukaanza kuuza baba eneo la Ukambani tukiwa na magovernors, na tukatembea kila pahali, Gavana Mutua, Gavana Kibwana na Gavana Ngilu na mimi na wengine. Tukatembea Ukambani, tukauza, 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 tukaendelea. Tukiendelea, Kalonzo Musyoka naye akatujoin. Yeye alikuwa mlengo ingine ilikuwa inaitwa Oka, akatujoin.
Oka.
Kwa vile wakati alikuwa tumetujoin, tulikuwa already tumeform structures ya mlengo wetu wa Azimio. Na tukasema ukitaka kuingia mlengo unaingia kama chama, uingii kama another mlengo. Wao walikuwa mlengo wa Oka, walikuwa na kina Gideon na wengine. Tukasema hapana, kuingia mlengo lazima uingie kama chama yako. Chama ya PTP kama yangu ikaingia, Chama Kalonzo ikaingia, ya Ngilu iko huko na zingine mingi. Tukakuwa na vyama kama 30 zikiwa kwa Azimio, na kuna mkataba ule tulisaini. Tukasema huu mkataba ukitaka kuingia utaingia kwa njia hii, ukitaka kutoka utatoka kwa njia hii.
Naam.
Na hiyo mkataba ndio watu wengine hawajaangalia. Ndio uliona wakati Kalonzo alitujoin the last minute.
Naam.
Akasema hata kusoma hiyo mkataba. Sasa nikashindwa wakili mzima kama Kalonzo anakosa kusoma mkataba namna gani? Na aliweka sahihi.
Hapo kidogo tu ili tuweze kushikanisha jinsi ambavyo nataka kusema. Leo hii nilikuwa kwenye mkutano ule ambao nilizungumza na wabunge kadhaa. Kile ambacho kilikuwa kinajitokeza kwenye nyuso zao ni tu kwamba nyie wale ambao na wakawataja Profesa Ngilu, Profesa Kivutha, Bi Ngilu na baadhi ya viongozi wengine, eti kwamba wao ndo wanazuia uelewano ule ambao na uafikiano ule ambao Kalonzo pengine angeshikana Raila Odinga pamoja, eti kwamba nyie ndio kichochezi kikubwa kile ambacho mnaweka vizingiti vya kuzuia Kalonzo Musyoka waungane vizuri na kuendana na Raila Odinga.
Hiyo ni dhana yao, lakini ukweli ya mambo ni hivi. Kalonzo alipokuja alisema, na tukaenda naye Jacaranda, ana support Raila kwa mara ya tatu unconditionally, bila masharti. Na tukaenda Jacaranda, tulienda KICC, tukasaini mikataba hapo. Na hiyo mkataba nilikuwa nakueleza, unasema kuingia ni njia ndio hii, kutoka njia ndio hii. Kutoka inasema lazima upeane notice ya 6 months. Na mkataba wenyewe tukaupeleka kwa Registrar of Political Parties. Tukaunganisha hizo vyama vyote 30 na huo mkataba. Na kutoka lazima ufuate huo mkataba tuliunganisha. Sasa alipokuja hakupitia kwa Ngilu ama kwa Kibwana ama kwa Katuku, aliingia na chama yake direct kwa Azimio la Umoja. Alipoingia ndani alitamka maneno mengi. Akasema mimi nimeconsult na nimeamua kusupport Raila Odinga kwa mara ya tatu bila masharti. Na hiyo ilikuwa in public. Sasa kusema ati Ngilu ama Kibwana ndio naweka kizingiti, yeye pengine ndiye anajiwekea vizingiti na wale wanamwekea ni wao mashabiki wake, hao walikutana wao. Kwa vile wanajua wanahitaji kujishikilia Kalonzo ili washinde viti vyao vile walikuwa wanafanya mbeleni. Wanaambia Kalonzo, "Hey, utakuwa president, utakuwa president." Na Kalonzo hata hajafika Naivasha kukampeni. Wanataka wakampeni hapa kumwambia wewe utakuwa president. Sio ati akuwe president, ni ili wao wenyewe wachaguliwe ni huu mfumo wa kijana wetu anaenda kuwa president. Sasa hii ndio wanataka, ndio wanamconfuse. Anakuja anasaini. Anakuja anasema ah, sio hivi. So tuambiane ukweli, sio sisi, ni wao, hao walikuwa na wao. Wana confuse kijana wetu Kalonzo Musyoka.
Niambie, Kalonzo Musyoka amejitokeza hadharani na kusema kwamba kile ambacho mlikuwa mnatia saini, mkataba ule ambao ulielekea kwenye msajili wa vyama, ni eti kwamba ulibadilishwa, hakukuwepo na uwazi, hamkuwa na pengine wewe kwa sababu ulitia saini kama party leader wa chama hicho ama katibu mkuu wa chama chako ndio alitia saini katika mkataba huo, ni nini kile ambacho alitia saini kinawajali wale ambao ni wakazi wa Ukambani?
Kwanza hata kwacha nirudi hapo kidogo. Wakati Kalonzo alikuja kwa chama cha Azimio, alikuja na masharti yake. Akasema hii chama ipinduliwe, hii mkataba ipinduliwe, ikuwe ya vyama tatu. Chama cha Jubilee, chama cha ODM na chama cha Wiper.
Chama, muungano wa OKA.
Chama hizo vyama tatu. Na yule anataka kuingia mkataba lazima apitie kwa Kalonzo ama kwa Raila ama kwa chama ya Jubilee.
Jubilee.
Sasa akaleta masharti, akaambiwa sasa namna gani? Haiwezekani, hii ni chama cha watu wengi. Hiyo ikakataliwa. Hapo ndio alianza kukasirika. Kwa hivyo alikuwa anataka ikiwa ni hapa Ukambani ndiye ataamua ni nani atasimama kiti ya senator Machakos. Kwa hiyo ndiye ana control. Alikuwa anataka zoning. Ndio ulisikia story za zoning, watu wakapiga kelele, hata mtu akatoroka akiogopa hiyo maneno. Mtu alikuwa anaogopa hiyo story za mazoning. Kwa hivyo hiyo story tukamaliza, tukaenda tukakaa na Raila, tukamuuliza hii ni story gani tunasikia kwa magazeti? Akatuambia hapana, hakuna kitu kama hiyo. Kumbe alikuwa ameleta proposal yake chini ya meza na ikakataliwa, na tukaenda tukasign Mi personally nilisema hiyo document tuletewa hapa, tukaletewa hizi viongozi wa vyama vyote, tukasomewa, tukapita through, tukaamend where we wanted. Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kusaini. Nilisaini page by page, page ya kwanza nikasaini all pages.
Pengine tuelezee mkataba upi ule ambao ulitia saini, ule ambao wewe mwenyewe ulirithika nao, ambao Kalonzo Musyoka, Mutua na vile vile yule mwingine wa upande wa PAA Kingi walisema kwamba hawakuwa wanaelewa kile ambacho mlitia saini pale.
Mimi mwenyewe tukiwa huu mkutano nilikuwa na Secretary General wa chama cha Maendeleo Chap Chap anaitwa Nyamu.
Wakili Nyamu.
Wa Nyamu tulikuwa na yeye. Kwanza tulikuwa tukaa same system. Nikamwambia wewe ndio wakili, sikiza hii maneno mzuri. Tukasikiza, tukapelekwa through the document, uenda tukaiangalia, akaniambia "Ah, hapa kuna ukora." Kwa vile kulikuwa vumbi mingi, hii document iko na ukora. Nikasema basi tusaini page by page, waziongeze kengine hapo ndani. So mtu akikwambia ati hiyo document iko na ukora, anacheza siasa, anataka kutake advantage ya kucheza siasa. After all it's a document, a public document. Ukihitaji unaenda kwa registrar, unalipa pesa, unatolewa. Ukitaka registrar akikataa, unaenda kotini.
Hapana mheshimiwa, Registrar alisema siku nyingine ati kwamba yule ambaye anataka kupata mkataba huo, wao hawapatiani mkataba, chama husika ndo kinastahili kupatiana mkataba,
Sheria ya Kenya ni wazi. Hizo ni propaganda umesikia kwa hao watu wanasema hivyo.
sivyo?
Wacha nikueleze, wacha nikueleze.
Registrar mwenyewe kwa maneno yake mwenyewe aliyesema hayo.
Wacha nikueleze. Wacha nikueleze. In Kenya sheria zasema wewe ukitaka document yoyote, kuna ile sheria tulipitisha ya kuchunga documents, lakini ikiwa ni document wewe mwenyewe ni yako, utakatazwa aje? Utakatazwa aje na document yako umesaini, you are part of it.
Ati kwamba ilikuwa fiche,
Na nilikuwa naambia watu waende kwa chama yao, aache kuulizwa maswali sio yake. Document yako, muungano ni wako, enda hapo uone document yake. Lakini hata pia ukienda kotini, you can be given the document. So that's an excuse. Ile story unasikia, huu hao ndio wanawekea vizingiti, hao ndio wanafanya hivi. Sasa Kalonzo na chama yake ya Wiper, hiyo document tunaongea maneno yake, wao wenyewe wamesaini. Walisaini nini? Na yule kwanza secretary general wake pia ni wakili. Sasa wakili mzima na party leader na unasaini kitu hujaona namna gani? Yaani unaambia Wakenya at that level of a leader you can sign a document. Me I can't. Me I read it.
lakini kwa sababu hayuko hapa, kwa sababu hayuko hapa jitetee, tuzungumze hili.
I signed. Utamuita.
Kalonzo Musyoka hapo kwenye vyombo vya habari aliposema kwamba hapa kile ambacho walitia saini pale ni tofauti zaidi na kile ambacho kilienda kuwa deposited na the Registrar of Political Parties. Pengine wewe mwenyewe kile ambacho ulipewa ama kama mkataba ule ambao ulipewa unaendana kweli na mkataba ule ambao uko kwenye msajili wa vyama?
Mkataba ambao tulisaini, mimi mwenyewe nimeweka sahihi yangu na secretary general yangu ameweka sahihi na Kalonzo secretary general yake ameweka sahihi, haina ukora yote, hakuna ukora. Utaletea nani ukora Kenya? Sasa hiyo document iko wazi, ile yake iko kwa kichwa, ilikuwa anasema akina Katuku wafungiwe nje, akina Ngilu wafungiwe nje, ndio sasa inamsumbua kwa vile haikuwa kwa registrar.
Hapo kwa zoni
Na hapo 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 hiyo document nasema kwa vile kuna ile yake alikuwa anataka iende kwa registrar na haikuenda, ndio alianza kufanya hivi, na akaleta condition nyingine pale nyuma, akasema sasa mimi naingia, nimeingia, lazima nikuwe deputy president. Sasa unaingia
mmoja angesema alikuwa mwaniaji mwenza wa Raila mwaka 2013 mwaka 2017.
alisema lazima kuwe sasa akasema lazima kuwe deputy, akaambiwa hapana. Council ya chama cha Azimio ikakaa chini ikasema lazima tuchague running mate. Njia ya kuchagua running mate ni gani? Tuunde tume ambayo ita interview hao watu yaone yule ako suitable. Kuwa suitable sio kuwa wewe ndio mzee, wewe ndio ulikuwa hii, ndio hii. Ni njia gani tukiunganisha candidate huyu na deputy wake tutapata kura mingi? That's the most suitable candidate. So hapo yeye mwenyewe akajitokeza akasema hata enda hiyo interview. Kusema hata enda interview, tukakaa na akasema, akatembea akaenda Mombasa Road, akaenda mpaka Mombasa, akasema sitaenda interview. Nakumbuka wakati huo Mbui alikuwa redio moja ya Mbaitu FM asubuhi, Akisema party leader wangu hawezi enda hiyo interview, is the most qualified. Sasa saa hiyo Mburu akiongea hivyo, Kalonzo amejitokeza interview. Ako hapo amekaa na interview. Sasa interview ilivyoisha, sasa akasema akubaliane na matokeo ya interview, yeye ndiye the most suitable. Lakini wacha nikuambie ukweli, siasa is a game of numbers. Tuache story mingi. Siasa is a game of numbers. Raila kuingia State House ilikuwa lazima achukue mtu atamuongezea kura mingi. Upande sisi wa Ukambani, kura zile already tumeregister awaiting the new tally ni 1.6. Zile ziko Machakos, ziko Kitui, ziko Makueni. Ukiongeza zile ziko nje kama Malindi, zile diaspora, Malindi, wapi wapi, 400,000, zote ni milioni 2. Nayo mlima iko na 8 million. Sasa ndio ulikuwa unaona kina watu wa Ruto walikuwa strategic. Wasema Kalonzo aheshimiwe, aheshimiwe, aache nini nini. Walikuwa wanataka Raila Make mistake achukue Kalonzo, wao wachukue 8 million in a basket.
Kalonzo apewe. Shikilia hapo.
Raila achukue 2 million in a basket in Ukambani. 2 million compared to 8 million. That's 6 million. Where will you recover that?
Shikilia hapo sasa, utakuwa tukirejea, utakuwa tueleza sasa nyie wale ambao ni viongozi, wewe uko pale, profesa yuko pale, Mama Ngilu yuko pale, Waita yuko pale, muonekano wenu, je, nyinyi ndio wale ambao mnaakilisha mahitaji ya jamii ya Mkamba katika muungano wa Azimio? Ukilinganisha Kalonzo Musyoka amekuwa siasani tangu mwaka 1985. Utakuwa unatuambia hayo. Endelea kuzungumza nasi 0782 705 705. Kipindi hewani ni Kipenga 2022. Mimi ni Zablon Mashauri Senembali.
We have recorded an improvement in correlation to last year's exam. This has been brought about by the hard work, good guidance, teamwork from our teachers. Its location is in an area which is far from market, no disruptions from the surroundings, that is the environment and the like. Security has been enhanced through surveillance of CCTV cameras.
I'm Mr. Mbaluto from ABC Academy Manza, sponsored by ABC Church. It's a day boarding mixed primary school. Intake is in progress for all classes.
Dakika 27 na sekunde za kuhesabu baada ya saa 3 kipindi 2022. Katuku yupo studioni hajatoka. Nilikuwa nimekupa inaitwa homework kidogo, angalau tuko naenda pumziko, uwaze kuhusu hili Kalonzo na muonekano wake. Pengine Kalonzo Musyoka ndio inaonekana kwamba ameweza kuvurugu upande huu, inasemekana kwamba anapata ushauri ule ambao hauendani na kile ambacho kinastahili wa leo. Pengine nyie kama Kalonzo akikubali kukuja sasa kurejea kwenye muungano wa Azimio, anaingia nafasi gani?
Kwanza niseme sisi kama viongozi kutoka Ukambani tunamkaribisha. Sisi tunataka kuje tufanye kazi pamoja, tuunde serikali pamoja, hatutaki kuacha mtu nje, lakini asikuje na masharti ambayo haiwezekani.
Lakini uongozi
Sasa akiwa anakuja asianze kusema Martha Karua atolewe, asianze kusema awekewe choo ofisi yake, asianze kusema awekewe lami kwa hapana.
Lakini
Ile anakuja nayo akuje, unaona.
Uongozi ni nyadhifa, mheshimiwa.
Sikiza, sikiza. Hizi nyadhifa zinapeanwa kwa umechangia nini. Mkienda kuwinda, sisi huko kwetu tunafanyanga kuwinda saa ingine isipokuwa ni illegal. Ukienda kuwinda mnyama na wewe kuna mbwa zako zinakimbiza mnyama, ukiona mbwa ya jirani imejoin hizo zako kukimbizana na huyu mnyama, uchukui mawe upige mbwa ya jirani kabla hawajashika hiyo mnyama.
upige wale wengine Kile ambacho anaenda
Kwanza mshike mnyama, alafu uchukue mawe kwa unataka kufukuza mbwa za mwenzako za jirani ufukuze, na upe hizo zako nyama ile soft, na hata wewe ujikate ile nyama soft.
ndio muweze kugawana,
Lakini sasa watu wanatupa mawe. Sisi tulianza kuwinda huyu mnyama anaitwa Government of Kenya, serikali, tukiwa na Raila kitambo sana, tukiwa na Kalonzo akaingia, tukiwa na akina Kibwana na watu wengi, hata wengine walikufa tukipigania change in this country. Hao tulikuwa tunashindana nao wote walikuwa upande wa Moi, akina Ruto, akina nani, akina Uhuru walikuwa pande hiyo nyingine.
Uhuru,
Lakini sasa tukienda kuinda, tunaendelea kuinda hii serikali yetu ya Kenya. Tumeona Uhuru ameingia, si ni ile umbo ya jirani? Tumeona Martha Karua ameingia, tumeona Munya ameingia. Sasa tuanze kuchukua mawe tufukuze? Basi tukimbizana mnyama, tushike, tukuweke chini, tuanze kuulizia sasa tutachukua mguu. Sasa Kalonzo anaanza kusema nikatiwe mguu na mnyama ako kwa msitu, si ataenda na akina Ruto?
Lakini kwambie
Atakatiwa. Ndio tunasema kwanza tushike mnyama, tuweke chini, atuongee hiyo maneno. Atuongee maneno ya Kalonzo ama Katuku. Tunaongea sisi tulipokutana na Raila before Kalonzo came on board. Tulikaa na Raila wote tukampea mahitaji ya region yetu. Tukasema hapa Ukambani tunahitaji pesa ya maji, tutengewe budget ya aina hii. Kuna barabara huku kwetu hazina lami. Tukasikizana na Raila atuwekee every financial year 1500 kilometers of tarmac. Machakos 500, Makueni 500 na Kitui 500 kilometers of tarmac. Siunganishi hizo barabara kidogo hapa na pale, hapa na pale, kama barabara yangu kwenda nyumbani Wamunyu Kalawa Road. Tukiweza hiyo 500 kilometers za Machakos, tutasongesha hiyo lami hii hapa, hii hapa iwekwe. Tukasikizana maneno ya barabara, maneno ya maji, maneno ya mashule, budget, sio maneno ya Katuku ama wa Kibutha. We are not talking about individuals. We are talking about budget allocation. Kwa hivyo tukisikizana maneno ya budget na Uhuru tulisikizana. Sasa juzi Kalonzo walipoingia yeye na kina Mbui na wenzake na wengine wanaongea maneno ya Kalonzo atapewa nini. Hata Kalonzo akikosa kuja kwa serikali ya Raila na Raila ashinde hiyo kiti ya prime minister ama chief minister itapewa Mkamba. Tumesikizana Raila ya kwamba 20% ya serikali yake atapea region yetu, ikiwa ni ministers 20%, ikiwa ni maneno ya ambassadors 20%, ikiwa ni maneno ya vijana kuandikwa kila pahali polisi na nini 20%.
hapo Haya.
Sasa naye Kalonzo anasema hapana, sio hiyo, sio hiyo, mimi lazima nipewe hii, nipewe hii. Hapana, ataingilia wapi?
Mheshimiwa, turudi hapa.
Umepeana mfano ule ambao ni wa kuwinda, eti kwamba hawezi gawa mnyama ule mnofu wako kabla hujaweza kupata kile ambacho unakiwinda. Umesema kwamba mlizungumza kile ambacho mtakipata, kwa hivyo tayari mshagawana kile ambacho mnawinda na hamjakipata bado, hamjakipata bado. Nakupa mfano upande wa magharibi mwa Kenya, walipewa wizara ya fedha iwapo serikali ya Raila Odinga itapata uongozi. Ni nini kile ambacho nyie kama viongozi unasikia wale tayari wamepewa wizara ya fedha, upande wa pwani washapewa wizara nyingine ya ardhi, upande wa mlima Kenya wamepewa nafasi ya naibu wa rais na vile vile wamepewa nafasi ya kuwa waziri wa kilimo. Nyie kama jamii ya Wakamba mlijitetea nini pale, isipokuwa tu ni hii tu kuseme tu kwamba mgao fulani hapa, mgao fulani hapa? Ni nini kile ambacho kinaonekana hadharani kama wale ambao ni wengine?
Mimi nataka kutoa kwa mawazo ya viti, kiti ya binafsi haisaidii jamii, lakini vile Raila alifanya is not a political strategy because hii kiti ya deputy ilikuwa inatakikana Mombasa, ilikuwa inatakikana Eastern, ilikuwa inatakikana kila pahali. Akaona ili apoeshe watu wa kila region. Ministries ni 21, alipeana nne, ilikuwa kupoesha hao watu wasitoroke kisiasa.
Kwa hivyo
Akasema Mombasa atapea Joho lands because shida ya Mombasa ni mashamba. Hiyo political statement.
Kwa hivyo
Sikiza kidogo, akasema Ukambani atapea Kalonzo the supervisor, hii position iko na Matiang'i. Sasa si ile ministry ile apoesha Wakamba, akapea wengine kando kando kando, kupoesha zile zingine ziko, lakini ile ya muhimu sio viti za viongozi. Ni nyinyi wa Kenya mtapata nini, nyinyi wapiga kura, sio mimi Katuku, mimi naomba kiti ya senate, lakini wananchi watapata nini? Watapata maji, watapata barabara, watapata nini? Hiyo ndio muhimu. Dawa zitapata na hospitali, hiyo ndio muhimu. Lakini tunakianza kusema huu Kalonzo apewe hii, Katuku apewe hii, Kihutha apewe hii, hiyo ni ubinafsi.
Unasema kwamba Kama nakuelewa mheshimiwa,
Tuache hiyo tabia, hiyo siasa. Ni siasa za mwananchi.
Kama nakuelewa vizuri, eti kwamba nyie mlipewa wadhifa huo ili muweze kupeweshwa kidogo, magharibi mwa Kenya wakapewa wadhifa fulani uweze kupeweshwa kidogo. Unataka kuconfirm yale maneno yale ambayo naibu wa rais amekuwa akisema eti kwamba Raila Odinga anaendesha siasa za udanganyifu, eti kwamba sasa ndio nyie muweze kuingia kwenye kapu langu, kwanza nakupa huo wadhifa wa waziri ili uweze kupewa kidogo. Siasa za udanganyifu.
Kwanza unaona hii BBI, huyu Ruto naongea maneno yake alikuwa anakataa. Hii katiba mpya alikuwa anakataa. Hii tuko nayo 2010 alikataa. Alikuwa the other side akipinga. Hii BBI alikuwa analeta, yeye mwenyewe ndio alikuwa anapinga. Wakati ilifika yeye mwenyewe alifanya the same. Akapea Mudavadi prime minister. The same story. Hiyo hiyo same story. Kama tungepindua katiba, hii kiti sasa tunaongea maneno yake, Kalonzo angepewa ni prime minister, ingekuwa kwa katiba. Sio kitu ya kuahidi watu ambayo haiko. Hii maneno mengine yote tunaongea mambo yake ingekuwa kwa katiba. Na ndio naona viongozi wengine waangaliani mbali. Sasa wale walikuwa wanakataa hiyo katiba mpya, sasa ndio wanalia kuitumia. Musalia amepewa kiti ambacho hakiko kwa katiba.
Pia Kalonzo amepewa pia.
Kiti hakiko, hata Kalonzo amepewa kiti hakiko kwa katiba. Lakini saa hii Uhuru ameitumia katiba, executive orders. Akapea Matiang'i executive order to serve as the prime minister. Matiang'i today is the prime minister of this country. He chairs cabinet meetings, sub-cabinet meetings, and that is the role Kalonzo will do. That is the role Musalia will do in case he wins. They win, which they will not win. So what I'm saying ni tusikuwe na ubinafsi, usipinge kitu kwa vile kimeletwa na mwenzako ambaye mnashindana. Kwa hivyo nilikuwa nataka kwanza nikueleze siasa ya Kenya yetu. Kenya yetu iko na ukabila mwingi sana. Tumejaribu kuleta umoja which hatujawahi kufaulu. Umoja wa Kenya, ukienda Tanzania kuna umoja wa Tanzania, hata uulizi unatoka wapi. Wewe ni ndugu Tanzania. Hapa Kenya ati kiti ikipewa Wakamba, Waluhya wanauliza kwa nini sisi hatukupewa? Hiyo makabila na makabila ndogo ndio inaumia kwa hiyo maneno. Kwa hivyo tunajaribu kuona ni vipi tutaenda nje ya maneno ya makabila, tuongee maneno ya sehemu Ukambani. Sasa Ukambani kuna Wajaluo wamesettle hapa, kuna Wakisii, kuna hata wewe unaweza kuwa kuna shamba hapa. Sasa sio maneno ya Wakambani.
Ukitaka barabara ni lazima upige kura hapo ili upate barabara mzuri, yule utamchagua kama governor akusaidie.
Naam.
Lakini tukianza kusema huu mtu arudi kwa akapiga kura huko na huko hakuna service unapata. Ukiwa mgonjwa saa hii utaenda hapa General Hospital. Na hiyo General Hospital ukuta hakuna dawa, wewe ndio utasuffer. So piga kura pahali huko, service iko, na tuache maeneo ya kabila. Tuongee maeneo ya Kenya. Kwa hivyo nataka kutoa hiyo mawazo ya kwamba sisi Wakamba, Kalonzo akiwa hajachaguliwa deputy president, ati sisi hatutapiga kura huko. Mtakuwa nje ya serikali na serikali ya Kenya itaendelea. Lazima it is either you are here. Unajua ile wakati mwingine, let me take you back. Wakati watu walipigana
Hata kidogo tu unipe ruhusa niweze kusoma arafa zile ambazo zinakuja kidogo tu, shikilia pumzi hiyo. Salama sana Undugu TV, mimi ni Peter kutoka upande wa Kitema nikiwa Kangundo, Machakos. Kituku ni kiongozi shupavu, huyo nakusifu. Zaburi mwambie Katuku Azimio itaanguka. Azimio alimkorofisha Kalonzo Musyoka na fitina zao. Mahali Kalonzo tenda, hapo ndipo Wakamba tutamfuata. Huyo nao ni mwingine mawazo fulani.
ni Azimio, mwambie ni Azimio.
Ambie Katuku yeye ndio mzuri upande wa seneta. Huyu ni Masau kutoka upande wa Mtituni, ambie Katuku aambie Kalonzo arudi Azimio na aambie Ngilu aache kuongea mbaya na Kalonzo. Haya, sasa hebu gusia kwanza hili leti kwamba kuna mvutano wa Kalonzo na Ngilu.
Hili wajua Ngilu is very clear. Wacha nikueleze maneno ya siasa. Tuwe wazi. Siasa ni kama clans. Kila mtu anakuwa kwa clan kake. Na sisi siasa yetu kutoka mwanzo ilikuwa siasa, nitakurudisha kidogo nyuma kidogo. Sisi siasa ya Ukambani ilianza kuwa na milengo miwili wakati Ngei alitoka Kapenguria. Walipofungwa kutoka kina Kenyatta alipokuja kutoka Kapenguria alikuta hata hana kiti ya kukalia. Kenyatta akikuja kwao aliachiliwa kiti. Alipokuja hapa ilikuwa shida. Na kutoka wakati huo kukakuwa na group moja imetengezwa ya kupiga Ngei. Na hiyo timu ilikuwa inatengezwa na watu wengine wa kando ili wazuie Ngei asikuwe deputy president wa Mzee Kenyatta.
Naam.
Na wakakuwa funded na watu wengine.
Naam.
Na hiyo generation ikakuja. Hiyo ndio ilikuwa akina Mbolu Malu ambaye alikuwa wakati huo, ilikuwa akina Mulu Mutisya generation.
Naam.
Ikakuja hivi, ikakuja hivi, ikakuja hivyo. Saa hii hiyo generation ndio imezaa akina Kalonzo. Hiyo lineage, ukisikia watu wengine wanasema Kalonzo alipewa uongozi wa Ukambani na Mulu Mutisya. Mimi sikuwa na support Mulu Mutisya. Mimi nilikuwa mjumbe wa Mulu Mutisya na watu wa Mwala walichagua Mulu akiwa hapo. Na yeye hakusimama, alisimamisha mtoto wake nikamwangusha. So watu hawafuati watu hivyo. Unakuta kuna watu wanapenda ukweli. Na hiyo generation ya line ya Ngei ilikuwa akina Paul Ngei, akina Munyao, akina Katuku huyu anaongea hapa, akina Ngilu, akina Kibwana na watu wengi. Tuko na hiyo lineage. Na hii siasa yetu hapa za zote, hata tulikuwa kwa Kibaki ilikuwa hivyo tu. Hii timu ya kina Katuku, hii timu ya kina Kanu. Na sisi tulipigana tukaleta multipartyism. Tukapigana hii maneno ya KANU ilikuwa inasumbua sisi hapa, watu kushika kuku za watu nini kitu. Na tulipoingia kwa serikali tukiwa na Mwai Kibaki, mimi nilikuwa minister, Ngilu alikuwa minister, Kibwana alikuwa minister na watu wengine.
Kalonzo pia.
Kalonzo walikuja kistaili nyingine, hiyo nakueleza. Nasema hiyo mlengo yetu. Na hiyo serikali ndio ilifanya kazi Kenya mzima. Sasa hiyo mlengo ilipotolewa tena kuingia mlengo ya kina Uhuru Kenyatta, ya kina Ruto, maisha ikakuwa mbaya tena. Ndio unaona unga imeenda juu, mafuta imeenda juu, ilikuwa nasema KANU juu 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 juu.
Hapo.
Na sisi tulipoingia na Kibaki tukaleta mambo safi. Watu wanajua economy ikakuwa safi, ilikuwa negative. I was in treasury personally. Na economy ilikuwa mbaya. Tulipoingia tukaiweka juu plus 7%. Na hao walipoingia juzi hiyo group, na tulikuwa tunakueleza clans za kisiasa. Hiyo clan yao imeharibu uchumi na wanataka tena kuja through the back door ati wapitie UNDA wachukue usukani wa Kenya waendelee kuumiza Wakenya. Naambia Wakenya mkidanganywa, mimi nawaambia najua hao watu nawajua sana, nimefanya kao parliament, mtalia machozi.
Abu, nigeuze hili swali sasa kwa ajili ya muda. Mheshimiwa, wewe upo katika mrengo wa Azimio. Nimejaribu kuangalia kile ambacho mnazungumzia. Mimi ni mwanahabari, sisi ni mrengo ule ambao pengine unaunga mkono, na wanasema eti kwamba euphoria ile ambayo ipo katika mawazo ya watu wengi Ni eti kwamba kuna bottom up. Nyie kama vile ni viongozi wa muungano wa Azimio, ni nini kile ambacho mmekiweka mezani eti kwamba mimi kama kijana miaka michache sana najua eti kwamba hapa pale ambapo nitarusha kura yangu nitakuwa napata makubwa?
Unajua watu wengine hata hiyo bottom up hawajui ni nini, unasikia tu bottom up. Ukikuuliza bottom up ni nini, utaniambia wacha nikuulize swali pia. Nini? Ni propaganda ya siasa. Ruto amekuwa kwa serikali 10 years. Kwa nini hakutumia hiyo bottom up kusaidia Wakenya?
Anasema
Alikuwa kwa 10 years. Hapana, kuniambia wewe ni vice president, hata ukiwa alikosana mwezi mmoja walikuwa hapa pamoja kwa serikali. Kwa nini haku influence bottom up wakati alikuwa kwa serikali? Wakenya msidanganywe na wanasiasa. Wewe ulikuwa kwa serikali 10 years na saa hii ndio umekumbuka bottom up.
Alikuwa mdogo wa rais,
Ulisikia wapi akisema nimeleta bottom up, Uhuru amekataa, na akikataa angeresign? That is democracy. Wewe ukiwa umeleta mawazo yako, sikiza, umeleta mawazo yako na imekataliwa na mkubwa yako.
lakini yeye alichaguliwa.
Kama hapa unafanya kazi, uone hii kampuni yaani mzuri maneno ya Undugu TV, ukuje ueleze mkubwa, uende kwa mwenyewe ueleze vile maneno iko, uone you're not going anywhere. Kitu ya muhimu ni kuandika barua, useme nimeresign, unaenda kufanya kazi kwingine, sio kwanza kucriticize na uko hapo ndani.
Lakini yeye alichaguliwa.
So yeye alichaguliwa kuhakikisha Wakenya petrol haijaenda juu, alichaguliwa kuhakikisha chakula haijaenda juu, mafuta ya kupika nyumbani haijaenda juu. Uhuru Ruto waliamka mapema, hata pande hiyo ya milima alikuwa anasema amka amka, sijui kumira kumira.
Kumira kumira.
Sasa hawa watu walikuwa kumira kumira ni Ruto na Uhuru. Sasa uchumi umeharibika, pale Kibaki aliacha, walirudi nyuma.
Sasa rejea hapo kwa kile ambacho mko nacho nyie.
Sasa hapo ndio nataka tuchukue sasa, turudi pale tulikuwa. So I was telling you, siasa ya Wakenya iko na makabila mbili, kabila wa kunyanyaza na wao tunawaitanga watu wa KANU, na wale wengine watu wa kupigania mwananchi. Hao ndio tulikuwa upinzani na tukanuza serikali miaka 10 tu, only 10 years.
Unajua watu wanasema kwamba,
Na hizo barabara zinatengenezwa 10 years ndio ziko.
wengi wanasema eti kwamba nyie mmejaza historia sana kwa ajenda zenu, eti kwamba hadi wa leo mnakumbuka yale ambayo yalitendeka kitambo. Lakini kijana kama mimi, hii nimesoma hayo, sidhani kana kwamba yatakuwa ni faida sana kwa kijana kama yule ambaye yupo. Pengine kuona hapa mbele mmewekeza vipi eti kwamba kijana ataweza kunufaika?
Wacha nikueleze. Wacha nikueleze kwanza. Leo presidential candidate wetu Raila Amolo Odinga amelaunch campaign team zake kila area. Hivi karibuni ataenda kupresent makaratasi yake kwa IEBC akuwe candidate. Immediately after being a candidate, kutakuwa na mkutano ambao atalaunch manifesto yake, aambia Wakenya, mimi nikiwa rais wa Kenya Raila Amolo Odinga, nyinyi vijana nitawafanyia hivi, nyinyi akina mama nitawafanyia hivi, nyinyi barabara zetu tutafanya, uchumi tutafanya hivi, mambo.
Naam.
Kutakuwa na manifesto. We are working on it. And once hiyo manifesto ikiwa tayari itakuwa launched. Hapo ndio utaona watu ambao wako na fikira mzuri. Wache propaganda za oh, bottom up na hujui bottom up ni nini. Sisi tutaleta imeandikwa, tuseme ikiwa ni vijana ambao wamemaliza university na una kazi, utasaidiwa na njia fulani upate hela za kuanza kazi ile umesomea. Wewe ikiwa kijana umesomea maneno ya kutengeza telephone kama hizi simu za mkono, ukisaidiwa na pesa uanzishe kampuni yako, uandike vijana wengine, si umesonga?
Wanasema utanipa 6,000.
Sasa hiyo iko kwa manifesto ya Raila Amolo Odinga. Maneno ya hospitali, na unajua mahospitali watu wameteseka, watu wamefungiwa mahospitali, mochari. Hii serikali ya Ruto na Uhuru. Wache Ruto hawezi kujitoa. Kwa hiyo tuko na ile mpango tuko nayo ya Baba Care. Sasa nyinyi mmeziba masikio, hamtaki kusikia, lakini tuwapea document written. Tuko na Baba Care inasema hivi, na wazee wale wameumia, wale wazee wako nyumbani, mtu wa watoto wako wanakaa Nairobi ama London, ama hana watoto wanamsaidia. Tuko na mpango wa kuangalia the old generation, wale wazee baba atawachunga. Tuko na ile kwa kuna ile nyingine
Zungumzia hili, zungumzia hili. Unga utashuka vipi? Sukari itashuka vipi? Na mtatoa pesa wapi?
ndio ndio kueleza hiyo sasa. Shida ya Kenya ni corruption. Na ticket ile tuko nayo, and let me mark my words, this election itashindwa na maneno ya corruption. Ukimaliza Ufisadi Kenya, unapata pesa za ndawa, unapata pesa ya daktari, kulipa daktari mzuri, unapata pesa ya kutengeneza barabara. Saa hii ile corruption iko kwa serikali hii tuko nayo ni kubwa sana, Na Inaongozwa na Ruto na Uhuru.
Inaongozwa na nani? Serikali inaongozwa na nani, mheshimiwa? Kwa hivyo
President wa Kenya anaitwa Uhuru. Deputy wake anaitwa Ruto. Na wao ma ministers wake, hiyo ni serikali ya nani? Ya Uhuru.
Na mbona wao hawezi kupigana ufisadi?
Wacha nikueleze. Sasa hao kumaliza ufisadi Kenya, hii tiketi inaitwa Raila na Ruto, hiyo ndio ya kurarua corruption Kenya.
Karua.
Simple. Hata hataki kazi mingi. Na Martha Karua ni mtu wa integrity ya juu sana, kama unajua. Raila amepigania Kenya mzima, ako na integrity, mtu special. Sasa ukiangalia Raila na Martha, wacha ile mafikira uko nayo. Na waangalie Gachagua, hao watu wa wash wash, Gachagua na Ruto.
Wewe sema hivyo, wewe halali ya kusema ni hivyo.
Tunasema Gachagua kuna makesi mangapi kotini?
Anasema eti kwamba Anasema eti kwamba yote yalikuwa
Martha hana? Zilikuwa za zamani. Hata kabla hajaingia UDA alikuwa na makesi. Nikuletee. Ruto mwenyewe kabla hajaitisha hii kiti hata ya deputy president, ako na kesi huko, ananyang'anya watu mashamba, alifanya hii. Ah, bwana, wacheni. Sasa wale wanaweza kupigana corruption Kenya ni Raila na Ruto na Kenyans. Tukikosa hii, we will never finish corruption.
Wanasema hivi kwa ajili eti kwamba naibu wa rais William Ruto na Rigathi Gachagua wanaonekana kwamba wao ni wafisadi, na eti kwamba kwa ajili wanazungumziwa kwa sana. Lakini leo kuna mmoja ambaye alikuwa na wazo kama hili, eti kwamba barabara hizi zote zile ambazo tunajenga, gharama ya kujenga kilomita 1 ipo juu sana ukilinganisha na mataifa mengine. Hii reli ile ambayo tumejenga, pia hapo kuna ufisadi. Mbona eti kwamba mnataja ufisadi mmoja lakini mwingine mnaweza kuusaza?
Tuseme hivi, wakati sisi tuliingia kwa serikali, nikisema sisi namaanisha Kibaki government, tulikuta KANU government which was in office, kilomita 1 hivi ilikuwa inajengwa na mamilioni na mamilioni. Tukalete contractor, actually walikuwa na rely na contractors from Europe na America. Tulipoleta wa China ilishuka by 50% cost of doing 1 kilometer. And the issue is quality. Ukitaka kutengenezewa barabara mbaya, engineer akiwa mkora, anaenda anaongwa na watu, anasema ni tick. That is where the problem is. It is about corruption. Iko na maengineer wetu, iko na wafanyikazi wa serikali, na njia ya kumalizana hiyo corruption, ili barabara ikiwa kilomita 1 ni 30 million, ikuwe 30 million, ni kuchagua Martha, ni kuchagua Raila, ili tuanze hapo.
No.
Wale wafisadi wote wataenda nyumbani. Hivyo ndio nasema, ikiwa Wakenya wanataka kujikomboa kutoka kwa shida ya corruption ambayo inafanya sukari iende juu, imefanya majani iende juu, imefanya mafuta ya gari iende juu. Leo nimetoka Nairobi, nikakuta hakuna jam siku hizi. Sio magari imeenda pahali. Watu hawawezi afford kuweka mafuta siku hizi, wanaenda matatu.
Hapana, pengine upitie Nairobi Expressway.
Hapana, hata kwa matatu si nimepita juu kwa express, naona hapa.
Kwa hivyo kuna hela mfuko.
By the way, let me tell you, that express, ile jam utatumia, nimelipa express 200, 240 shillings. Shilingi 240 kutoka Nairobi mpaka Mlolongo. Na wale watu nimewacha kwa jam, ile mafuta watakunywa hapo kutoka Nairobi mpaka hapa itakuwa mingi. This is what we need. So, vile nilikuwa nasema ni kwamba Kenya mzima, na tuongee ukweli, the problem we have in Kenya is corruption. Ikuwe ni hospitali, ikuwe ni polisi. Ukienda hapa polisi, badala ya kuandikia uende kotini, gari yako ikiwa mbaya, kitu kidogo. Ukienda ofisi ya serikali, kitu kidogo. How do you finish this?
Mheshimiwa,
Unaona China. China and Malaysia and those other countries walikuwa levels moja na sisi. Tulibaki nyuma kwa vile hatukuchagua viongozi ambao wanaweza make decisions ambazo zinaweza endelesha Kenya mbele. Like for example in China, wewe ukipatikana ufisadi wakati huo, ulikuwa unakuwa paraded pale, you are proved very corrupt, unapigwa risasi.
Sasa hivi
watu wakaacha. Sasa we need that kind of leadership.
Hebu sasa niambie, hapa Kenya.
Leadership not in Ruto, not in Gachagua, in Martha and Raila.
Sasa kwa ajili ya muda kwa ajili ya muda dakika 52 baada ya saa 3 tunaenda kufunga kazi.
I've worked with them.
Tuachane na sasa hayo ya siasa za wale ambao ni vigogo wa kisiasa zaidi.
Kuja.
Sasa turejee hapa nyumbani. Wewe unawania kiti cha useneta. Uliwania mwaka 2017 wakati wa kura marudio ya uchaguzi, ukaweza kuondoka safarini. Mmoja amesema hapa eti kwamba nitakwenda kusomea arafa hiyo, eti kwamba usijiondoe mara tena.
Ni
Mheshimiwa, sasa upo vizuri eti kwamba unaenda hadi pale utepeni?
Mimi kawaida yangu sijawahi kuwa mkora wa siasa. Niliingia siasa nikiwa kijana mdogo. My father, baba yangu alikuwa kansela hapa town. Hii town before Tumba kuwa kansela ndiye alikuwa mbele yenu. My father was also a senator. Na yeye hayakuwa kuwa corrupt na mambo kama haya.
Naam.
Now he's late. Mimi nilipoingia uongozini sijawahi kuinvolve kwa mambo ya corruption, si mambo. Mimi napendanga uwazi wa mambo. Na sitakuambia kitu nikufurahishe.
Naam.
Nitakuambia kitu ile ya ukweli. Na niseme hivi, wakati wa tulikuwa na by election hapa, nataka kuambia mashabiki wangu wengine ambao hawakujua kuliendaje, pole sana. Mimi nilikuja na chama yangu nikiwa party leader PTP, nikiwa nataka kusimama kiti ya senator.
PTP.
Na yeye Mutua governor akaniita, akaniambia, wajua na ile ujanja yake. Akaniambia, mheshimiwa, unajua wewe you are very popular on the ground. Nimefanya research yangu, nimekuta you are very popular. Wewe kuja usimame na chama yangu, na chama yangu itasimamisha mtu. Kwa hivyo chama yako itoe candidate na chama yangu nayo itoe chama. Na tukafanya muungano ili tuchukue kiti rais. Nikamwambia sawa. Nikaingilia na watu, tukafanya campaign mpaka dakika ya mwisho. 3 days to election. Ule mtu ndio huyu. Oh, mheshimiwa uko wapi? Niko hapa. Akaniita, kwa nini? Naambia huu rais amemuita, anataka nitokee kwa election. Nikamwambia hapana, kuna kitu kama hiyo. Kwa nini? Huu Kalonzo amethreaten ukikosa kutoka, wajumbe wake watapigia BBI kura parliament. Mimi nasemanga kweli. Hata rais ukimweka hapa, hiyo ndio atakwambia. Sasa nikamwambia hapana, mimi siendi kuona rais. Nikakataa. Lakini mwishowe nilijipata kwa rais. Hiyo story siwezi eleza kwa TV. Ile nilijipata hapo. Lakini nilijipata hapo kwa nguvu. Akaenda akatueleza hiyo story nimekuambia. Mimi nikamwambia umeniambia, lakini wacha niende ni consult na watu wangu wale walikuwa wanafanyia campaign na mashabiki wangu na wale wengine. Hata akasema basi endeni, ilikuwa asubuhi. Na mkuja hapa 3. Ngao na mtu akasema twende wanunue lunch na tuongee maneno. Tukaenda hoteli fulani tukaongea. Tukiwa State House hiyo wakati alisema wewe kuja nitakupea kazi mzuri kuliko hata ya senator. Na nitakurudishia gharama zako. Mimi nikamwambia hapana, hata hiyo story sitaki mimi, nataka kwanza niongee na mashabiki wangu niwe vile wanasema. Sasa tulipoenda kula lunch, tukitokea hivi kutoka lunch, tulikuta ile watu wenu, watu wa press, media. Unajua kuna wengine wakuanga na zingine zinakuanga hivi. Kuna feathers. Tuliwakuta hapo hivi. Sinema. Nikaona kama ni acting. I think that's a series. Ya. Mtu atatoa series kali ya hiyo sinema. Akasema, sasa kujeni sasa niwaeleze vile inaendelea. Akasema rais ametuita, amesema hivi, anasema tu withdraw candidate wetu na mimi nataka kutangaza kama party leader wa chama cha Maendeleo Chap Chap, chama kimeondoa Katuku kama kimeondoa.
Makubaliano.
Hakuna maneno ya kukabiliana, kimeondoa Katuku kama candidate kwa vile rais ametuuliza. Katuku anasema nini? Nikamwambia hapana, sisemi kitu. Sasa iko kwa TV sasa. Sasa hii nasema saa hii. Muite hapa atakwambia hivyo. Na nilikuwa na watu, sio ati maneno naongea, sikuwa na evidence. Governor na deputy wake Maliti alikuwa.
Kwa ajili ya muda, mheshimiwa.
Kwa hivyo nataka kusema nikaondolewa.
Sasa uliondolewa. Sasa umejitoa sasa mara tena.
Nikaondolewa. Nilipoondolewa hiyo kitu ilistua. Sikupewa hiyo kazi, sikurudishiwa pesa yangu, hata nikakuwa mgonjwa.
Oh.
Si unaona niko na vimbo.
Oh, pole, pole sana.
Hata nikavunjika mguu. Sikujua kumbe pressure zikienda juu na kupoteza stability. Nilienda tu nikitembea nikaanguka.
Pole.
Nikavunjika mguu, nikafungwa. Lakini mashabiki waliona pengine nilitishwa, nilipewa pesa, mimi sikupewa pesa ya mtu. Siku even one shilling. Na mtu mwenyewe hata alisema juzi kwa TV Hivyo mimi sikuchukua pesa ya mtu na character yangu hainiruhusu. Mimi siwezi maliza kilo 1 ya nyama, hata nusu, hata sikulangi. Siwezi maliza ugali ya nusu unga. So mimi sihitaji hiyo, nimekuwa kwa hii mambo, nimekuwa, lakini mimi I want to help my people as the senator. I've come again kuwa senator, tasimama na wakati huu naenda kusimama na chama yangu. Sisimami na chama ya mtu.
Hauchezwi tena.
Ah, sichezwi na mtu. Hata juzi nilipotoka chama ya Maendeleo Chap Chap, nikarudi chama yangu ya PTP na nikarudi kwa registrar, nikakuwa gazetted, I'm the party leader. Sio kawaida. Sio alipata intelligence ya huyo senator ndiye mnapaswa kufanya naye. Akanikujia, "Hey, mheshimiwa, oh, tunaweza fanya pamoja, unaweza kuja chama yangu ya CCU ili tufanye pamoja." Namwambia, unajua wewe mtu akiwa ameumia kidole aendangi kuchunga ng'ombe. Niliumia kidole pale kwa Mutua, siwezi ingia chama yako. Lakini tukasikizana yeye kwa vile is also a good person. Mimi nikasema chama yangu ya PTP haitasimamisha governor to support Waita. Na wao watu wa CCU wakasema na wao hawatasimamisha senator. Kwa hivyo tukakuwa kwa kamuungano fulani. Na ndio unaona tunafanya kampeni pamoja. Watu wengine wamejaribu kuweka fitina, huu Katuku, huu nini Waita, wengine wanataka ni waendorse. Na nataka kuwaambia wacheni na propaganda. Hii ni kitu iko in writing. Tulisikizana, tutafanya kampeni pamoja, hatutasimamisha. Na naona tukienda hivi Machakos has the best chance of a very good governor. Na mimi sijui vile watu wanaona kuhusu mimi, lakini mimi najiona is also a very good senator.
Hebu nikupe
So with that combination, this county will go far.
Hebu nikupe tu swali la kumalizia mheshimiwa. Pengine ni nini kile ambacho kimekuchochea eti kwamba sasa unataka kwenda kwenye bunge la seneti ili mkazi wa kaunti ya Machakos aweze kunufaika?
Kwanza hiyo swali ni muhimu sana kwa vile watu hawajui kwanza, na ninyi watu wa habari mtusomeshe watu. I think you need to call mtu wa sheria hapa aeleze watu kazi ya senator ni gani, kazi ya mjumbe ni gani, kati ya MCA. Kwa vile last election sisi kaunti ya Machakos, wale madiwani ma MCA walikuwa wamesimama na wakapita na wakaenda kuwakilisha sisi katika kaunti yetu ya Machakos, ni mmoja tu alirudi.
Naam. Naam.
Sasa hawa wengine sasa wanaenda kuitisha saa hii, wakikosa kueleza watu ukweli, hata wao watarudi. Kwa vile watu hawajaelewa kazi ya MCA ni gani. Kazi ya MCA ni kazi ya representation, yani kuwakilisha, kutengeza sheria na kuangalia pesa ya mwananchi isitumiwe vibaya. Kazi ya governor ni kuangalia pesa ya county imefanya kazi ile, imefanyiwa budget na vile imepitishwa. Yeye ana propose vile anataka kufanya, analetea wajumbe, wanapitisha, inafanya. Kazi ya senator, na ndio nataka kuwaambia saa hii nikiwaangalia macho kwa macho, msiniangushe next time because hamjaelewa. Ni kwamba kazi ya senator ni kwenda mbunge kutengeza sheria ambazo zinahusu serikali za ugatuzi na kuangalia hizo sheria vile ziko, kuwatafutia kaunti yake pesa katika national government. Kwa vile sasa kama mimi nikienda huko kama senator wa kaunti ya Machakos, kwa vile sheria yetu inasema 15% of national budget irudi kwa counties, mimi nitapeleka mswada ya kwanza, nione ya kwanza tume increase hizo pesa kutoka 15% to 35%. Sheria inaruhusu ili tupate pesa ya kutosha ya maendeleo ya kaunti yetu ya Machakos.
Naam.
Na sio kaunti yetu peke yake, kila pahali. Kwa hivyo kazi ya mjumbe ya senator ndio hiyo, kuangalia sheria, kutafutia kaunti pesa na kucheck vile pesa za kaunti zimetumika.
Matumizi ya pesa.
Hii serikali ya Mutua inatoka ya sinema, tunaitanga hivyo huko kwa mitaa. Imechezea watu wa Machakos sana. Ukienda hospitali hakuna dawa. Na kila mwaka inapata 12 billion hiyo kazi. Ukifanya hiyo miaka 10 wamefanya, that is 130 billion. Pahali mimi natoka
Every financial year 12 billion.
12 billion. Pahali mimi natoka siwezi sema project moja ya 100 million. So where has the money gone? Imeenda wapi? Hiyo ndio kwanza nitaanza na hiyo kazi ya kwenda kuangalia vitabu zetu, hata zile za budget ya mwaka huu. Nasikia wanasema ile budget wanapitisha haitaenda kwa mwananchi, itaenda kupiga siasa. Sasa nashindwa, na pesa ni ya kufanyia watu pia kuweka dawa kwa hospitali, hati wanataka kupea candidates wao wa Maendeleo Chap Chap waletee nyinyi pesa Mng'ongwe na 100, mpigie hiyo serikali rudi iendelee na kutuchezea karata.
Mheshimiwa
Nasema siwapiki kwa vile mimi nalipa kodi na niko na haja ya kufanyiwa service. Na mimi nikikosa kueleza Wakenya, yaani Mungu anapea watu vipawa tofauti. Watu wengine wanijui, wanasikianga Katuku, Katuku, Katuku. Mimi kusema vile nasema na vile iko, siwezi sema hii ni white ikiwa ni black. So I'm telling, naambia watu wa Machakos County, wakinichagua kama senator, mimi nitahakikisha ya kwamba pesa ile yote imekuja hii county italetwa kwa vitabu, tuone ilitumika vibaya wapi. Hiyo ni kazi ya senator. Na ile sasa itakuja hiyo, hao watakuja sasa, wale wataingia kama Nzioka na Suluhu akiingia, na mimi pia nitaangalia pesa yetu isitumike mabaya kutoka mwanzo, sio ati baadaye. Ikiwa budget imeletwa, the first budget wata propose. Na mimi kama senator, unajua kazi ya senator ni kukuja kuwa pamoja na ma MCA. Muthama hajawahi address parliament ya Machakos. Mrs. Muthama hajawahi address parliament ya Machakos. Kitu ya kwanza nitaita parliament ya Machakos, na sheria inasema hivyo. Kama senator niwaambie nyinyi mmechaguliwa, tufanye kazi pamoja. Ukiona pahali pesa haitumiki vizuri, mniite. Tuanze na budget ya kwanza. Tusianze kuongea maneno ya postmortem. Tuanze kuongea maneno ya mambo ikiwa haijaharibika. Ikiwa budget imesema barabara ya kutoka Kanyungu kwenda Kangundo imetengewa 300 million kuwekwa murram, na ikiwa haijawekwa, tunaanza hapo, tutaanza na hapo na yule atakuwa senator. Kwa hivyo nataka kuhakikishia watu wa Machakos, you will have a senator yule ataangalia mali yao, you will have a senator yule ataenda kutengeneza sheria. Ukiangalia kama environmental laws, kama sasa nilienda juzi Kangundo Hospital, kile nilinistua sana.
Kwa ajili ya muda.
Nikaenda hospitali hapa Kangundo kuona, kutembea tu, nikaona zile waste zinatolewa kwa maward, zimewekwa heap somewhere. Mvua ikinyesha, hiyo inaenda na mvua, inaingia kwa mito, na tukiwa watu huko kwetu tunaenda kuchota maji kwa mto, unakuta sewage ndio hii.
Naam.
Because of hawa watu, sheria zile zimewekwa hawafuatilii. Na ikiwa hakuna hiyo sheria, mimi nitatengeza hiyo sheria.
Safi.
Ili watu wetu wasikunywe maji chafu. Athi River imekuwa sewage because of factories hapa, na wanaenda wanaonga wafanyikazi wa serikali.
Mheshimiwa, sasa
hizo factory nitaita wananchi, tutazifunga.
Sasa nafikiria tu kwamba Kipindi kijacho pengine nitakuita angalau sasa tukuja hapa tuzungumze manifesto yako, lakini kama nimekusoma mawazo yako, unaunga mkono Raila Odinga na Martha Karua.
Sio mimi.
Hapa katika upande wa Machakos unaunga mkono Nzioka Waita kama sikosei.
Hukosei, na siungi hao kwa vile ni marafiki zangu. Siungi hao kwa vile kuna kitu Wacha nikwambie, siwaungi kwa vile natafuta bibi ama bwana, sitafuti kitu hapo.
Siko nataka lakini siko nataka
Nawaunga kwa vile sera zao naamini ni afadhali kuliko hao wengine. Actually, Muthama is a better friend. Tumejuana miaka mingi kuliko Waita watatu, tumejuana na kijana kama wewe tu. Wavinya rafiki yangu sana. Hata one time nilikuwa running mate yake. Maliti huyu napiga hapa kama nini? Very good friend of mine. Hata juzi tukizunguka huko alikuwa ananikampenia. Lakini sasa sitaruhusu kaunti ya Machakos iende tena 10 years kwa mikono ya kina Mutua wakileta Maliti through the back door.
Asante.
Surely.
Asante mheshimiwa.
No,
Muda wako, tumeweza kuwa na muda mrefu sana. Tumeweza kupitia saa 4 dakika 6. Nasema asante sana kwa kukualika na kuweza kufika, na kila la heri, Mungu akusaidia angalau ukiingia pale kwenye wadhifa wa seneta uweze kuangalia maslahi. Yule ambaye huwa anakuja hapa, nikipata nafasi huwa namwambia kwamba eneo hili la Machakos, swala la maji ndo tatizo kubwa. Sijakaa eneo kama hili lile ambalo maji ni tatizo, pengine ukiingia pale, ingawa sasa sijui kama swala la maji lipo katika kile ambacho wewe utakuwa unazungumzia kwenye seneti, pengine utaweza kama kiongozi utazungumza na viongozi wale wengine waweze kusuluhisha swala hilo la ukosefu wa maji. Mimi ni Zablon Macharia, nimekuwepo na mjadala mzima tangu mwendo wa saa 3 dakika 46 hivi zimeweza kutimia mwendo wa saa 4 na dakika 6.
Ningesema kitu moja, ukiniruhusu.
Na la mwisho.
Nataka kusema asante kwa kunihost.
Safi.
Sijawahi kanyanga hapa. Nataka kusema asante sana umeniita hapa.
Na ningependa muite pia wengine na wengine msikize mawazo yao, lakini pia muite watu ambao watakuja kuongea maneno ya viongozi. Na naomba Wakenya wetu na watu wa Machakos, mtapewa pesa lakini msipige kura juu ya pesa. Nataka kuomba watu wetu wa Machakos, vijana na sasa, msipige kampeni ya fujo.
Naam.
Amani, amani, amani.
Safi.
Asante.
Amani kila wakati. Tupatane siku nyingine, Mungu akiridhia. Amani na idumu nanyi. Mimi ni Zablon Macharia. Kwaheri.